Niko mtaani mitaa Mikocheni kuletea habari za watangazaji na waandishi wa habari tofauti tofauti. Ungana nami hadi mwisho wa kipindi. Leo tupo na mtangazaji anayefanya kazi kwenye redio kubwa hapa Tanzania. Nisingependa kumwongelea sana, atajitambulisha mwenyewe. Habari za sasa hivi?
Salama, habari ya wewe pia?
Mtazamaji angependa kujua unaitwa nani, unafanya kazi wapi?
Ya, mimi naitwa Tigana Lukinja, nipo East Africa Television nikihudumu kwenye upande wa radio pamoja na TV pia. Kwa nafasi yangu ni mchambuzi wa habari za michezo na mtangazaji wa habari za michezo.
Labda tungependa kujua upo una muda gani kwenye tasnia ya habari?
Ya, kwa ujumla na takriban miaka 8 kwa maana ya ujumla, lakini katika station hii nina mwaka wa 4 sasa.
Kabla hujaingia kwenye tasnia ya habari, kuna kazi ambayo ulikuwa unafanya huko nyuma labda?
Yes, nilianza kwa kuisogelea media kwa maana ya kwamba kufanya interview mbalimbali, lakini baadaye nikaja kuwa committed kwa maana kuingia rasmi kwenye industry nzima. Na sasa nafurahia kuwepo pia kwa takriban miaka 8, ni uzoefu mkubwa pia.
Na tungependa kujua ni changamoto ipi ambayo unaipata ambayo inajitokeza mara kwa mara kwenye kazi yako.
Changamoto zipo, lakini kadri au kila sehemu ina changamoto zake, lakini changamoto ninazozipata mimi ni changamoto za ujumla. Wapo watu wanaweza kupenda kazi yako, wapo wasiopenda kazi yako, wapo ambao wanaweza kukosoa, wapo wanaweza kuunga mkono. Kwa hiyo kama ni mwepesi kurudi nyuma, inawezekana ukarudi nyuma kwa yule ambaye anakukosoa bila kukuunga mkono.
Okay. Leo labda ungepata nafasi ya kukutana na kiongozi ambaye anahusika kwenye tasnia ya habari, ni kitu gani ambacho ungemwambia ili awasaidie nyinyi kama waandishi wa habari?
Ya, kwanza ningeweza kuzungumza naye kwenye mipaka ya kiutendaji na usalama pia wa wanahabari. Tumeona kuna matatizo ya wanahabari pia kuweza kupotea au kutekwa katika nchi mbalimbali. Hii ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa mfano sisi wa kutoka kwenye industry ya michezo, kuna kisa ambacho kinaendelea sasa, waandishi wa habari wa kule Ghana ambao waliibua mkasa mkubwa sana wa mambo ya rushwa katika michezo akimhusisha rais wa chama cha soka au shirikisho la soka la Ghana, lakini baadaye ilionekana kuna watu wamepigwa risasi na nini na hatimaye kuweza kupotea. Sasa hivi mimi ningejaribu kumuhusia kwenye nafasi ya usalama wa wale wanahabari, ni jinsi gani wao kama serikali au watu baki wanaweza kulinda usalama wa wanahabari ili wanapofichua maovu awe kwenye sehemu ambayo ina usalama kwake.
Okay. Tunajua hii ni ajira, ni moja ya ajira, lakini kuna mafanikio umeyapata kutokana na kazi unayoifanya.
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio nimeyapata, ndio maana niko hai na survival pia. Yes, kwa maana kwamba ni mafanikio makubwa sana na ni kama kazi yangu inapokelewa nje ndio mafanikio makubwa kwangu. Kiuchumi kwamba nimepata kitu hichi na hichi, sidhani kama ni mafanikio. Mafanikio kwangu ni yule ninayemripotia, ninayefanya naye kazi, anaipokeaje bidhaa yangu. Kwa hiyo akiwa anaipokea positive, mimi kwangu ni mafanikio makubwa sana.
Okay, tumezoea kuna watu wanafanya kazi kwenye media wakiwa mtaani hawapendi kuita waandishi wa habari. Je, ushakutana na hali?
Mimi nimekutana nayo kwa sababu wale wapo ambao wanatumia kama kejeli wanapotumia neno mwandishi wa habari, anajua kwamba hata mambo yake binafsi, personal ya kifamilia unaweza ukaweka kwenye media, lakini ukweli si huu. Ukweli kwamba mwanahabari anapaswa kuheshimika, na mimi nimekutana na changamoto kama hiyo, lakini napenda sana kama nitaitwa mwanahabari kwa sababu do or die lazima nikufikishie habari.
Ni kitu gani hasa kilikuvutia sana kufanya kazi ya unani kutangaza mpira, labda kitu gani kilikuvutia?
Maisha kwenye industry hii hasa kwenye eneo la michezo, wapo tunasema watangazaji wakubwa siku za nyuma ambao walikuwa labda wanaripoti story fulani za michezo yakawa role model wako na wewe ukapenda kitu kutoka kwake. Siwezi kumtaja moja moja hapa kwa sababu ni kundi kubwa sana, ila nawaheshimu. Hawa ndio waliotufanya watu baki tukaingia kwenye upande wa industry hii. Kwenye nafasi kubwa ya uchambuzi nitakuwa sio sitendi haki kama sitampongeza Dr. Liki Abdalla, alikuwa ni mmoja wa watu waliotuvutia sana vijana kuweza kuingia kwenye industry hiyo. Naam.
Na tungependa kujua labda hapa tunakuona sasa hivi unafurahi, unafanya kipindi unafurahi. Labda kipindi ambapo kuna mawazo ni kitu kuna kifanya kilikurudisha kwenye mood yako ya kawaida.
Ya kwanza mimi naamini kabisa nikiwa na stress au sijakaa vizuri kichwani, huwa napenda kusoma novel mbalimbali kuweza kunirudisha kwenye mood, lakini hali kadhalika pia huwa ninapenda kusikiliza miziki fulani yenye utulivu, yenye mafunzo fulani, huwa inanirudisha kwenye mood.
Unajua unafanya kazi pia. Kuna media nyingine ambayo unatamani labda ungefanya nao kazi ambayo unaona sasa hivi kwa vizuri na unatamani uelekee kule.
Naheshimu sana hapa ninapofanya kazi, maisha yangu yako hapa, ninaheshimu sana, lakini kila nukta katika maisha ina jambo lake. Nukta ya jambo hiyo ikifika basi itafika, lakini naheshimu sana hapa ninapofanya kazi.
Basi kwa msaada wako kutajia mtu mmoja ambaye unamtamani, ambaye unamuona anafanya kazi yuko juu na unatamani wewe kufikie.
Nina engo mbili kiutendaji, nina engo ya utangazaji, nina engo ya uchambuzi. Mimi na kwenye nafasi zaidi naosimama kama mchambuzi, napenda kufikia level aliyonayo Dr. Liki Abdalla. Naam.
Kubali sana. Na ni mtu wako. Umeweza kumfuatia tangu lini?
Ya, nakumbuka nilikuwa mdogo sana by the time, ilikuwa ni mwaka 1998 kwenye kombe la dunia. Yeye ndo alikuwa mchambuzi mahususi nyakati hizo. Kwa hiyo toka pale nilianza kumwangalia kwa ufasaha na kupenda kufanya kazi ile au kutamani kufanya kazi ile kama yeye. Kuna wakati nakaa naye meza moja nakubali na naona kwamba kuna vitu naendelea kugain kutoka kwake. Kwa hiyo nina takriban miaka 20 toka nimemfahamu Dr. Liki Abdalla.
Wewe ni mtangazaji mkuu ambaye umekaa kwenye habari za media sasa hivi miaka 8. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwafundisha watangazaji wadogo wadogo wanaotoka chini wakiige kutoka kwako?
Ya kwanza kikubwa ni nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi iko na maana mbili: kwenye muda wa kuripoti kazini, kwenye maandalizi yako na uwezo wako wa kufikisha ile dhamira yako, kile ulichonacho kuweza kuwapa watu, na ushirikiano kazini. Ndio vitu ambavyo navipendelea mimi binafsi, na napenda watu wadogo au wanahabari wengine wanaokuja nyuma wajifunze kutoka kwangu kwenye eneo hilo. Hasa eneo kubwa ni la ushirikiano.
Ni kitu gani kinakufurahisha ukiwa kazini? Labda ukiwa unafanya kazi, ni kitu gani huwa kinakupa furaha sana ukiwa ukifanya?
Ya huwa inanipa furaha sana challenge zile nazozipata, huwa zinanipa furaha kwa sababu zinanipa kuumiza kichwa kwamba kesho niamke na nini. Mia yes, yule anayenipongeza tu moja kwa moja kwamba umefanya vizuri hapa, sioni kama analeta tija, lakini yule ananiambia, anayenikosoa huwa ananipa furaha sana mimi, kwa sababu najipa wakati mgumu wa kutafuta material bora ili kesho yake nimfurahishe.
Ni habari gani ambayo ulishawahi kuizungumzia na ikatrend sana kwenye mitandao?
Habari nyingi sana, habari nyingi sana, lakini kwa siku za karibuni nakumbuka kisa cha Ole Gunnar Solskjaer wakati amechukua Manchester United, na siku ya kwanza kwenye kuichukua Manchester United alikwenda na zawadi ya chocolate kwa wachezaji. Mimi kile kitendo cha kuwapa wachezaji wake chocolate nilikihusisha na rushwa. Sasa wengi walistuka sana kwamba kocha akawapa rushwa wachezaji ili waperform, lakini ukweli ni kwamba aliwapa zawadi ya chocolate na baada ya pale timu ilianza kufanya vizuri. Niliona imetrend sana kwenye mitandao mbalimbali.
Tumeona sasa hivi mtandao wa kijamii ina mchango sana kwenye media. Je, wewe mtandao wa kijamii unatumia vipi?
Ya kwanza natakiwa niseme ukweli, inapaswa kutumia vizuri kwa heshima pia, kwa maana ya kwamba umespecialize kwenye kuinform kitu gani kwenye jamii. Si kila story inapaswa kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ukiangalia page zangu ambazo natumia upande wa Twitter, upande wa Instagram na Facebook na kwingineko, unaweza kuona kuna discipline fulani. Lakini kwa sababu siondoki kwenye familia ya mchezo, mara kadha kitu tunachopost kinahusiana na familia ya michezo. Kwa hiyo napata matokeo yaliyochanya zaidi, very positive kwangu mimi.
Okay, mtazamaji labda angependa kujua leo unafanya kazi hapa, tutegemee nini kutoka kwako siku za usoni?
Ya na kadri unavyosema tembea uone, nimetoka kuongeza pia maarifa mengine ya kiutendaji. Kwa hiyo atarajie tu kwamba kila siku naenda naboreka, kwamba naongeza ubora wangu kwenye eneo ninalofanyia kazi. Kwa hiyo siku zijazo wataweza kupata mzigo mzuri wa kuvutia zaidi.
Vipi, una familia?
Familia ninayo, nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na familia.
Unapata wapi muda wa kutenga kufanya mambo ya familia na mambo ya kazi?
Kwanza wananipa ushirikiano mkubwa sana familia, kwa maana familia yangu nilioitengeneza mwenyewe, kwa maana misezi wangu labda na mwanangu, lakini behind kuna wanafamilia naozaliwa nao, wamekuwa wanashirikiana nami kwa kina. Kwa hiyo wanajua kwamba muda huu tusimdisturb, yuko anaandaa kazi zake za kesho na nini. Kwa hiyo kifupi napata ushirikiano mpaka naweza kuenjoy. Kwa hiyo hata mwanao ukimwambia kwamba usisogelee laptop yangu naandaa kitu, anaheshimu, anajua baba anafanya wajibu wake.
Ungependa labda utuambie kitu kimoja ambacho ushakutana nacho kwenye kazi zako za kutangaza, kikakataa kuvunja moyo, kurudisha nyuma na kukataa kufanya hizi kazi za nani za media.
Ya, ipo changamoto hiyo kwa sababu na linki sana na mambo ya sports. Huwa kuna wakati fulani siku za nyuma tunapata disturbance wakati wa kuingia viwanjani. Unakuta mtu au taasisi zinazoleta usalama pale zinamwadhibu mwenzako au zinamfanyia harash kwa maana ya vurugu fulani, zinaweza zikakurudisha nyuma kwenda kutafuta au kucover story ambayo unaitaka. Kwa hiyo hii ndio kitu pekee kilichokuwa kinani disappoint, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa inaonekana kila kitu kiko chepesi.
Unaiona wapi tasnia ya habari Tanzania, inakuwa ndio inashuka?
Mimi naamini inakuwa. Kukua kwa teknolojia hii kunapelekea pia Tanzania nzima ikakua, na hata management iliyoko kwa upande wa serikali wanapoweza kusapoti, naamini kabisa inaenda inakuwa siku hadi siku. Nakumbuka hapa nyuma kuna kiongozi mmoja wa juu tulikuwa tunafanya naye kazi kwa ukaribu sana, ndio kukua kwenyewe kwa industry, kwa sababu kwa hali ya kawaida ilikuwa ni vigumu kumfikia yule na kuchukua habari, lakini kama yeye naye ana cooperate, anafanya kazi kwa ushirikiano na wewe, ndio kukua kwa tasnia ya habari na taarifa zetu pia kumfikia mwananchi hata wa kijijini kwa mifumo mbalimbali, iwe ni radio, TV, iwe pia social network, unaona kabisa kwamba sasa inakuwa.
Wewe ni mtu mkubwa sasa hivi, wewe ni star. Vipi jamii yako huko nje unakaa nayo vipi? Ukiingia kwa unakuonaje? Unakuchukuliaje labda?
Ya kwanza sipendi kutizamwa kama star, napenda kutizamwa kama mwanahabari. Kama mtu atajali na kuheshimu kazi yangu atakuwa amenipa zawadi zaidi. Lakini niseme kwa vijana wote tulioko kwenye industry hii kwamba kuwa role model, kuwa maarufu isikufanye ukatumia nafasi yako vibaya. Lazima ucooperate na jamii inayohusika, uishi maisha pamoja. Hizi ni kazi tu ambazo yote anaweza kupata na kesho unaweza usiwe nayo pia. Kwa hiyo kunahitaji discipline fulani au kujiheshimu ukiwa mtaani pia.
Okay. Unaona wapi nani mchezo sasa hivi mpira wa Tanzania unaona wapi labda tunapiga hatua au tunarudi nyuma?
Ya, Rafiki yangu mmoja hupenda kutumia neno ashahadu kwa maana ya kukiri au kutoa ushuhuda. Mimi naweza kusema kwamba football ya nchini inapiga hatua kwa sababu tunaweza tukaangalia kwenye ngazi ya klabu. Sasa hivi klabu moja ya klabu imeonekana kufanikiwa kutuwakilisha kimataifa vizuri, lakini national team zetu kwa maana ya timu ya taifa ya wanaume ambayo imefuzu pia kuelekea AFCON kule Egypt, lakini pia unaangalia mafanikio ya Serengeti Boys, kila muda tunapokea vikombe kutoka kwao, ndio kukua kwa football yenyewe hii. Lakini pia unaweza kuangalia mchezaji moja moja. Sasa hivi tuna wachezaji katika roster yetu zaidi ya wachezaji 10 wako nje wanacheza kimataifa kwenye ligi mbalimbali, zote zinathibitisha kwamba football yetu inaenda na kuwa siku hadi siku.
Okay. Tungependa kujua labda unamtazamaje kocha sasa hivi wa Taifa Stars?
Mimi namheshimu sana, nakiri kwamba namheshimu sana. Najua nakutana na changamoto kwa sababu ni nafasi ya coach, ya football coaching, lazima ukutane na changamoto za vile. Yupo mtu ambaye atakuelezea kwenye mlengo chanya, yupo atakao kuelezea kwenye mlengo hasi. Lakini kwa uwepo wangu katika familia ya mchezo wa mpira wa miguu, kiu yangu kubwa ni, au kumpa heshima mwalimu kwa timu ya taifa ilikuwa ni kutuona tunafuzu AFCON au World Cup. Sasa walimu wengi wakubwa wamekuja nchini, akiwepo Maximo, akiwepo Poulsen na wenginewe, lakini hawakutupeleka pale. Sasa utakuwa mtovu wa fadhila kama hutoweza kumshukuru huyu aliyotupeleka kwenye AFCON kwa maana ya Emmanuel Amunike. Kwa hiyo kwangu mimi namrespect kama mtu ambaye ameleta mapinduzi makubwa kwenye soka la ndani.
Kwa upande wa wanawake inaonekana kama vile mmeusahau na kuegemea kwa mpira wanaume. Vipi unaona wapi mpira wanawake unafika wapi?
Ya kwanza tukubaliane, ile ni bidhaa, kwa sababu tunasema ni kiwanda pia. Kiwanda kinazalisha bidhaa. Bidhaa yake ni timu ya wanawake. Sasa timu ya wanawake inahitaji pia promotion ya kutosha. Promotion ya kutosha kwa maana ya kwamba timu yenyewe iperform, hali kadhalika media zipate nafasi ya kuripoti. Na hii ina maana kwamba hata watu wanaohusika na timu wainadi bidhaa yao walionayo, kwa maana ya kuweza kutoa information za mara kwa mara, watu waweze kufuatilia. Naamini kabisa katika mabadiliko yanayokuja katika wakati uliopo, unaona hata katika familia zetu, wazazi, kina mama zetu, dada zetu wanaanza kuusogelea mchezo wa mpira wa miguu. Lakini ilikuwa ni vyema tukawashape kwenye upande wa football ya wanawake, alafu wakaondoka na ile movement, mapinduzi ya mpira wa wanawake ukawa umesambaa kwa pamoja. Sasa unakuta timu inafanya vizuri, kwa mfano kuna wakati walikuwa na michuano timu ya taifa, lakini unakuta hairipotiwi sana, haizungumzi. Mwanamama ndani ya familia anajua habari nyingi za football ya wanaume kuliko football yao. Lakini kwa nini? Kuna vitu vinaweza vikawa viko ndani yake. Kuna wengine wanaamini nature ya wanawake huwa hawapatani wao kwa wao, si ndivyo? Yes, wapo wanaoamini hivyo kibiolojia zaidi, lakini kama bidhaa ina maana kunapaswa kuwa na watu wa masoko kuipush. Kwa mfano, kuna siku chache zinazokuja kuna timu ya wanawake inacheza mchezo mkubwa, na leo hii inazungumzwa mchezo wa Simba dhidi ya Mazembe, wakati naacha ule mchezo wa wanawake ambao ni wa timu ya taifa. Sasa unaweza kuona kwamba kuna eneo halitendi wajibu wake, halisimami kwenye engo yake ya promotion kwa football ya wanawake.
Ushawahi kuchukua rushwa ya kupromote mtu fulani?
Hapana, na nafahamu kwamba rushwa ni adui wa haki na wengi waelewe kwamba kuna utofauti wa rushwa na takrima kwa misamiati ya Kiswahili, kwamba kuna asante ya kumfanyia mtu kazi vizuri akaridhika, na kuna ile rushwa kumrubuni au kumshawishi kufanyia kazi vizuri. Mimi binafsi sijawahi kupokea ya rushwa kwa maana ya kwamba nifanyie habari yangu au nifanyie kitu changu hivi, lakini mtu alionipa shukrani kwa maana ya kwamba umetenda au katika wajibu mzuri, asante, hii kibinadamu inaweza ikawa imenitokea.
Tunashukuru kwa muda wako uliojitolea hapa kuja kufanya sisi kipindi. Tungependa tena kuona siku nyingine unafanya sisi hapa kipindi. Shukrani kwa msaada.
Asante sana, nami nashukuru pia kwa ushirikiano wako.
Asante sana. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi. Tukutane tena siku nyingine na wakati kama huu. Saluti kwako.